Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu ambao unanisikiliza tena kwa mara nyingine. Niko hapa kwa ajili ya kukuletea neno la Bwana ambalo amenituma tena kwa muda mrefu kidogo kutokuweko mbele yako na kuendelea kumsikiliza Mungu anachosema nami kwa ajili ya Tanzania na kanisa lake. Nimekuwa nikisema yale ambayo Mungu ananifunulia na kunifundisha na kunielekeza kwa yale ambayo anataka yafanyike katika taifa hili. Leo nina agizo ambalo Mungu amenipa siku chache tatu zilizopita. Ni siku ya tatu sasa tangu ameniletea neno hili, na niko hapa kukushuhudia mambo ambayo amenifunulia nilipokuwa nimeketi na kuyatafakari makuu yake na maagizo ambayo watu wake wamekuwa wakiyasikia lakini hawayatii moyoni. Akaniambia ndivyo Israeli amekuwa alivyokuwa akifanya kila alipokuwa akionywa na manabii na mitume na watu wa kale waliokuwa wanatumwa katika mji huo. Wengine walikuwa wanajisikia vibaya, wengine walikuwa wanawakamata na kuwatenda kwa yale ambayo walikuwa wanawatenda. Lakini kwa zamu hii imekuwa ya Tanzania, Mungu kuyashuhudia yale ambayo yaliumbwa kwa ajili yako wewe Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Utege sikio ili upate kuyasikia yale Mungu anenayo kwa ajili yako wewe unitazamaye na kunisikia. Neno la Bwana linasema katika Ezekieli 7, maana wakati ananifunulia alinifunulia vitabu hivi cha Ezekieli 7 na Ezekieli 33 na Ufunuo sura ya 9. Ngoja nikisome ndipo nitakapokushuhudia niliyoyaona kwa hizi siku tatu zilizopita. Tena neno la Bwana likanijia kusema, na wewe mwanadamu, Bwana Mungu aiambia hivi nchi ya Israeli, ni mwisho, ni mwisho, umezijia pembe nne za nchi. Sasa mwisho huu unakupata, nami nitakuletea hasira yangu, nitakuhukumu sawasawa na njia zako, nami nitakupatiliza machukizo yako yote. Jicho langu halitakuachilia, wala sitaona huruma, bali nitakupatiliza njia zako na machukizo yako yote yatakuwa katikati yako, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Ule mstari wa 5 inasema, Bwana Mungu asema hivi, ni jambo baya baya na la namna ya pekee, angalia linakuja. Maana yake ni msisitizo wa mambo aliyoyakusudia, mambo ambayo yamezidi kufunuliwa na watumishi wengine. Wengine wamefunuliwa, wengine wakayachukulia kawaida, wengine wamekaa nayo moyoni, hawajawahi hata kusema nayo, hata kuyafunua. Wengine wamewekewa zuio makanisani kwao, wakionyesha kwamba wataleta pengine uharibifu na kuwataharukisha watu. Kadiri mlivyozidi kunyamaza, ndivyo uharibifu huo ulivyozidi kufunuliwa mbele zake. Maana Biblia inasema Kila asiyetii neno lake huwa unatajwa uasi. Ndipo aliponifunulia mambo haya. Ukisoma ule mstari unaofuata, ule mstari wa 6 unasema, mwisho umekuja, mwisho huu umekuja. Maana yake amerudia mara mbili akionyesha msisitizo. Unakuja ukupate, angalia unakuja. Ajali yako imekuijilia wewe ukaae katika nchi hii. Majira yamewadia, siku ile inakaribia, siku ya fujo, wala si ya shangwe milimani. Basi hivi karibu nitamwaga ghadhabu yangu juu yako, nitatimiza hasira yangu juu yako, nami nitakuhukumu sawasawa na njia zako, nami nitakupatiliza machukizo yako yote. Jicho langu halitakuachilia wala sitaona huruma. Nitakupatiliza njia zako zote, na machukizo yako yote yatakuwa katikati yako, nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana nimepiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe utasoma kwa muda wako, maana nilifunuliwa hii sura nzima wakati nikiwa nimekaa siku tatu zilizopita. Ilikuwa muda kama wa saa 4 asubuhi. Nilikuwa nimekaa ninatafakari mambo ya kutenda katika maagizo ambayo Mungu amekuwa akisema na mimi kila kukicha. Lakini alipokuja katika hili akaniambia niyaseme, yamkini watu watasikia, mioyo yao shauku ya kumlilia Mungu itainuka. Kwa sababu Mungu alipotangaza hasira yake juu ya Israeli, maana yake saa ile ile alikuwa anataka kuangamiza. Lakini kwa sababu Musa alisimama pale pale akaanguka, Mungu aligairi. Yamkini na ninyi mkisikia mkaacha kumdharau Mungu, maana tunaposhindwa kulifanyia kazi hili neno tunaonyesha tumemdharau Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nilipokuwa nimeketi wakati huo nilikuwa najiandaa kutoka kwenda kwenye shughuli zingine ambazo nilikuwa naendelea kuzifanya, ndipo nilipoona mwanga umemulika chumba kizima. Nikasikia sauti ndani yake ikiniita, akaniambia, inuka ukae, maana nataka kukuonyesha mambo yaliyokusudiwa kutimizwa katika majira haya. Ndipo nikaonekana nimeinuka nikakaa. Nilipokaa nikachukuliwa, nikatazama upande wa ziwa, manake upande wa magharibi. Niliona mito mitatu iliyokuwa inapeleka kutoka mashariki kwenda magharibi, ikipeleka maji kwenda kule ziwani. Nilipotazama maji hayo yakawa yanakimbia kwa kasi. Bwana Yesu asifiwe. Mambo haya ni kweli na hakika. Sijui watu wanapoendelea kuyasikia, sijajua katika mioyo yenu watu wa Mungu wa taifa hili, mnapoyasikia yanabaki tu kuwa furaha na kwamba kwa kuwa mmesikia. Sijui kama mungekuwa mnasikia na mnafanyia kazi Mungu anavyotuma mambo haya kwa vinywa tofauti tofauti, yamkini haya yasingeendelea kufunuliwa. Lakini inaonyesha dhahiri kabisa kwamba Mnasikia, lakini hatuna masikio ya kuelewa. Ndiyo maana Mungu anafuriliza kusema, maana kila akiangalia kanisa lake anapotaka likae bado halijaingia. Linasikia lakini halisikilizi. Bwana Yesu asifiwe. Baada nikiwa na shangaa yale maji kuendelea kuteremka katika hilo ziwa, ndipo nilipoona mtu mwanaume alikuwa na upanga ameuweka kiunoni mwake. Nikamuuliza, wewe nani? Akasema, mimi ni malaika wa Bwana, nimetumwa kutoka mbinguni ili kukuonyesha mambo yanayoenda kutimizwa katika nchi yako, maana wamekataa kuisikia sauti yangu. Nikasema, Bwana, wamekataa wapi? Mbona tunasema? Ndipo akanifunulia kitabu hiki, kitabu cha Isaya 1 ule mstari wa kwanza. Isaya 1 mstari wa kwanza inasema, haya ni maono ya Isaya mwana wa Amozi aliyeona katika habari za Yuda na Yerusalemu siku za Uzia na Yoshamu na Yothamu na Ahazi na Hezekia wafalme wa Yuda. Sikieni enyi mbingu, tegeni sikio enyi nchi, kwa maana Bwana amenena, nimewalisha watoto na kuwalea, nao wameniasi. Ng'ombe amjua bwana wake, na punda ajua kibanda cha bwana wake, bali Israeli hawajui, watu wangu hawafikirii. Mstari wa 4. Ole wake taifa lenye dhambi, watu wanaochukua mzigo wa uovu, wa wazao watenda mabaya, watoto wanaoharibu. Wamemwacha Bwana, wamemdharau yeye aliye mtakatifu wa Israeli, wamefarakana naye na kurudi nyuma. Mbona mnataka kupigwa hata sasa, hata mkazidi kuasi? Kichwa chote ni kigonjwa, moyo wote umezimia, tangu wayo wa mguu hata kichwani hamna uzima ndani yake, bali jeraha na machubuko na vidonda vitokavyo usaha, havikufungwa, havikuzongwazongwa, wala havikulainishwa kwa mafuta. Nchi yenu ni ukiwa, miji yenu itateketezwa kwa moto. Nchi yenu wageni wameila mbele ya macho yenu, nayo ni ukiwa kana kwamba imeangamizwa na wageni, kana kwamba imeangamiza, lakini maana yake haijaangamizwa. Kwa hiyo Mungu alikuwa anatangaza kwamba huo ukiwa unakuja. Sasa nilipokuwa akiniambia, nikamuuliza tumekataa kusikia kwa namna gani? Ndipo akanifunulia hapa. Wakati huo maana yake alikuwa haongei tena na wanadamu, maana hawataki kusikia. Bwana asifiwe. Ndio maana ukisoma hapa inasema sikieni enyi mbingu, maana yake zishuhudie kama Mungu hakusema. Kama Mungu hakusema chini ya mbingu ya nchi hiyo, zishuhudie. Akasema sikieni enyi nchi, tegeni masikio. Bwana asifiwe. Ndipo nikamuona yule malaika akanichukua, akanishika huu mkono wa kulia, akasema njoo nikuonyeshe. Nikaona nimepelekwa, nimepanda, nimeelekea upande wa magharibi, wa mashariki. Nikaenda mpaka kwenye vyanzo vya ile mito yalipokuwa yanatoka maji. Kwa sababu nilipokuwa nikistaajabu namna ile, nikaona yale maji yamekata kwenda hivi kuelekea usawa wa magharibi, yakapanda kurudi mashariki yanakotokea.
Ndipo yule malaika akaniambia, twende nikuonyeshe yatakayokuja na yaliyokusudiwa. Ndipo nikaenda naye. Nilipofika lile eneo, nikaona ile mito kumbe kana kwamba ina mwaka mzima, maji yake yalikata yana muda mrefu. Lakini wakati mimi naona, nilikuwa naangalia ni kana kwamba ndio yamekata muda huo kupanda kurudi yalikokuwa. Kumbe nilikuwa naonyeshwa yalivyokuwa yanatoka kabla. Wakati ule malaika ananipeleka akanionyesha kwamba tayari yalishatoweka, lakini watu walikuwa wakitazama kana kwamba yapo yanaendelea. Na Yesu asifiwe. Ndipo akaniambia hivi, unaona ulivyoona maji haya yamekauka, ndivyo ukame huu unakuja juu ya taifa lako. Akasema tazama kaskazini. Nikatazama pande wa kaskazini, niliona upepo ulivuma kwa kasi, ghafla likatokea jangwa na manyasi yake yakakauka. Ndipo nilipoona mifugo iliyokuwa inaanguka, hakuna chakula wala maji yake hayakuonekana. Ndipo machozi yangu yalianza kunilenga wakati ule malaika ananionyesha yale mambo. Watu wa Mungu, mpaka mliliwe lini? Nani atakayesimama basi kusema asikiwe? Mwenye nguvu katika taifa hili ambao wanadamu wanamwamini, wanayejua akisema watasikia nao watatubu. Basi huyo Mungu amtaka asimame katika taifa hili. Kama ni mchungaji, kama ni askofu mwenye nguvu, asimame, maana hamtaweza kustahimili. Katika utele mlionao na njaa kutokuwepo, kuna kuja huo uharibifu. Nilipoona wale mifugo wanaanguka na zile nyasi kukauka, nikamuuliza maana yake. Akaniambia hivi, wakati umefika na haya mambo yatatimizwa, maana yametimizwa. Ndivyo ukame huu utakavyokuja. Akasema kama ungelia. Ndiyo maana ukiisoma kwenye ile Ezekieli 7 tuliyoisoma, anasema hivi ule mstari wa 2, nawe mwanadamu, Bwana Mungu aiambia hivi nchi ya Israeli, na mwisho huu ni mwisho, ni mwisho. Maana yake kavumilia, kaonya, kaelekeza, kaagiza, hawataki kusikia. Sasa anaposema ni mwisho, ni mwisho, maana yake amekusudia. Sijui kama utaweza kusimama. Sijui. Tengenezeni mioyo yenu. Tengenezeni njia zenu. Alipomaliza kunionyesha maeneo hayo, akanichukua akanirudisha kwenye lile lango nililoliona miezi kadhaa nilianza kukushuhudia taarifa hizi. Nilipoliona nikaona wale malaika wamesimama. Akanichukua hapo, nikaona lile lango lilikuwa kabla halijafungwa. Nikaona wale malaika tayari sikuwaona tena wakiwa wamesimama kwenye lile lango. Ila nilichokiona, lile lango ni kana kwamba limerudishiwa, ni kana kwamba limefungwa, na ile saa sikuiona iliyokuwa katika lile lango.
Ndipo nikamuuliza yule malaika aliyenichukua mpaka pale, nikamkuta Bwana amesimama katika hilo lango. Halafu mbele yake kulikuweko mtu aliyekuwa amevaa mavazi meusi. Halafu pembeni mwa mkono wa kulia nikaona bendera ya Tanzania ilikuweko katika hilo lango. Ndipo nikamuuliza yule malaika, maana kwa nini lile lango limefungwa na huyo mtu mweusi aliyesimama mbele za Bwana ni nani? Na ile bendera iliyokuwa upande wa kulia wa lile lango, bendera Tanzania, maana yake nini? Ndipo akaniambia hivi, nikamuuliza hivi, lile lango ndivyo limefungwa? Akasema hilo lango ni lango la toba ya Tanzania. Akaniambia halijafungwa ila limerudishiwa. Akasema tazama vizuri. Nilipotazama namna hii nikaona kaufa kadogo sana, kaufa ambako kalikuwa kadogo. Akaniambia hako kaufa kama watapaza sauti ikapita kwenye hilo lango, kwenye hako kaufa, hili lango litazidi kufunguliwa, lakini kama watanyamaza hili lango litafungwa. Litakapofungwa, huyo uliyemuona amesimama katika hilo lango ni Bwana wa majeshi, akisubiri toba na vilio na sauti kutoka katika taifa hili, lakini wamenyamaza. Utakapofika umri ule muda ambao amejiwekea mangojeo ya kusubiri hiyo sauti, waombolezao wamenyamaza, naye ataondoka katika hilo lango, kisha litafungwa. Nikamuuliza, na yule aliyevaa nguo nyeusi ni nani? Akasema huyu ndiye awashtakie wateule. Akishitaki, ulivyoona hiyo bendera ya Tanzania, maana yake analishtaki taifa hili, maana wateule wenye haki wamenyamaza. Nalo kila siku kukiinuka kukicha, uharibifu unatajwa mbele za Bwana. Sijui kama mnaelewa ninachokisema. Mungu awasaidie. Bwana anasema turudi. Huu si wakati wa kula na kunywa tena. Huu ni wakati wa kumtafuta Bwana. Ni kweli watu wanaweza wakaona maisha na vitu wanavyoishi navyo. Wanapoona mchanganyo wa hali ya hewa, wanajua kuna uheri mbele, lakini hawajui kama mambo haya yangefunuliwa katika masikio yenu na macho yenu, pengine tusingedharau neno la Bwana. Ndipo akanifunulia kitabu hiki, Ezekieli 33 mstari wa kwanza, inasema, neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, sema na wana wa watu hao, sema na watu wako, uambie hapo nitakapoleta upanga juu ya nchi, watu wa nchi hiyo wakimtwaa mtu mmoja miongoni mwao na kumweka awe mlinzi wao, ikiwa anapoona upanga unakuja juu ya nchi hiyo, apiga tarumbeta na kuwaonya watu, basi mtu awaye yote asikiaye sauti ya tarumbeta wala haonywi, upanga ukija na kumwondoa, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe. Aliyesikia sauti ya tarumbeta wala hakuonywa, damu yake itakuwa juu yake, lakini kama angalionywa, angalijiokoa roho yake. Alafu mstari wa 6, bali mlinzi akiona upanga unakuja, kama hapigi tarumbeta Wala watu kuonywa, na upanga ukaja juu ukamuondoa mtu awaye yote miongoni mwao, ameondolewa huyo katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwa mlinzi huyo. Sasa akaniambia hivi, kuna mambo matatu hapa yaliyoorozeshwa. Ukisoma ule mstari wa pili inasema, mwanadamu, sema na wana wa watu wako uwaambie, hapo nitakapoleta upanga juu ya nchi, watu wa nchi hiyo wakimtwaa mtu mmoja miongoni mwao na kumuweka awe mlinzi wao. Maana yake kama watu wa nchi watasema simama mbele yetu tuombee, kama wanavyofanya, ila wao hawataki kuomba. Inasema hivi, ikiwa aonapo upanga unakuja juu ya nchi hiyo, apiga kelele, apiga tarumbeta na kuwaonya watu, basi mtu awaye yote asikiaye sauti ya tarumbeta wala haonywi, upanga ukija na kumuondoa damu yake, itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe. Hilo ni jambo la kwanza, kwamba huyo mlinzi waliyemuweka lazima Bwana atamfunulia, atamuonyesha yanayokuja, naye atapiga tarumbeta. Lakini anasema hivi, lakini wale watu wasipoonyeka, wasipoonywa, kisha ule upanga ukatimia ukaja, halafu watu wakaondolewa. Angalia anavyosema, anasema hivi ule mstari wa tatu, ikiwa anapoona upanga unakuja juu ya nchi hiyo, apiga tarumbeta na kuwaonya watu, basi mtu awaye yote asikiaye sauti ya tarumbeta wala haonywi. Angalia, wanasikia sauti ya tarumbeta lakini hawaambiwi. Bwana asifiwe. Kama watu wangekuwa wanasikia sauti ya tarumbeta, halafu yule mlinzi wao waliyemuweka hao wanaosikia akasikia, wakaonywa hao watu, basi wangegeuka na mabaya yasingekuwepo. Lakini kwa kuwa amesikia sauti wala hakuonywa, wale watu hawakuonywa, ule upanga ukija utawaondoa. Biblia inasema hivi, ule mstari wa 4 inasema, basi mtu awaye yote aisikiaye sauti ya tarumbeta wala haonywi, upanga ukija na kumuondoa damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe. Halafu ule mstari wa 5, alisikia sauti ya tarumbeta wala hakuonywa, damu yake itakuwa juu yake, lakini kama angalionywa angalijiokoa roho yake. Sasa unisikie. Yule wa mstari wa 3 aliniambia hivi, yule wa mstari wa 3 mlinzi amesikia akapiga tarumbeta, na aliyewekwa mlinzi wa watu aliposikia hakuwaonya watu. Upanga utakapokuja, damu ya watu ambao hawakuonywa itakuwa juu ya huyo mlinzi aliyesikia hiyo tarumbeta. Kasome. Ndiyo maana ukisoma ule mstari wa 4 unasema hivi, basi mtu awaye yote asikiaye sauti ya tarumbeta wala haonywi, upanga ukija na kumuondoa mtu yake na kumuondoa damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe. Mstari wa 5, alisikia sauti ya tarumbeta. Maana yake sasa wewe unayesikia sasa, alisikia sauti ya tarumbeta wala, anasema wala hakuonywa, damu yake itakuwa juu yake. Lakini kama angalionywa angaliokoa roho yake.
Alisikia sauti ya tarumbeta, lakini wale wanaotakiwa kuanguka mbele za Mungu hawakuonywa, hawakuambia maana yake, wala pengine wengine ambia kwamba wengine wamepewa, wameonywa kunyamaza na wenyewe wamenyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kuelezea kwa upana kidogo ili tupate kuelewa. Watanzania, nini kinawapa kiburi? Kanisa la Mungu, nini kinawapa kiburi? Nyinyi wana maombi, nini kinawapa kiburi? Wachungaji na maaskofu, nini kinawapa kiburi? Kumbukeni kazi hizo mmepewa na Mungu. Taifa hili limejengwa misingi yake ndani yenu kanisa. Misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Uovu unatajwa, shetani anawashtaki ninyi. Mungu amesimama, Yesu amesimama katika lango akisubiri vilio, lakini havioni. Kwa nini? Kwa sababu tunaamka asubuhi amani, tukijua likizama njaa ziko tu mahali mahali, wachache, wengi wanakula. Hakuna akumbukaye kulia tena, hakuna airudie nyuma kujua kipi kiliwapata wenzetu, hayupo. Mungu anasubiri. Angalia mito iliyokuwa inazalisha chemichemi. Maana yake Mungu alichokuwa ananionyesha sio ile mito, alikuwa ananionyesha zile chemichemi. Maana yake zimeshaanza kuzuiliwa chini ya ardhi, zinazotibua maji kutoka chini kuendelea kuimiminia ardhi ya Tanzania ili iendelee kuwa na asilimia kubwa ya sehemu ya maji. Lakini ukame utaanza kutawala na pengine yamkini inavyosema, yamkini umeshaanza, mimi sijui, lakini Bwana aliyenionyesha maana yake ndivyo inavyoonekana. Kali ninayo mengi sana ya kusema, ninayo mengi sana ya kuwaeleza Watanzania. Watu wakiamka asubuhi wanakula na kunywa, wamemsahau Mungu. Watu mnauza, mna kazi nzuri, ni kweli, mmemsahau Yesu. Hamtaweza kusimama katika hii hasira. Maana yake anapojiapisha kwenye Ezekieli 7 anasema mwisho mwisho umeijilia pembe nne za nchi, sio pembe nne za dunia. Maana yake pembe nne za nchi hii. Hakuna aliaye katika pembe nne zote, kaskazini, mashariki na magharibi, hayupo aliaye. Kila mtu anasema kuna amani, kwa sababu mnakula na kunywa. Simaanishi msile, lakini Yesu anataka kulistawisha taifa hili na kanisa lake. Watu watembee kwa hofu, wasizalishe maovu. Lakini tuliobeba zamana tumenyamaza. Wana maombi mmenyamaza. Vikundi mnavianzisha yanazaa majungu, mnafarakana, mnakuwa wa kusema watumishi, wa kusema viongozi, wa kutukana tu mnavyojua nyinyi. E Mungu tusamehe. Watu wa nchi hawakuogopi, watu wa nchi hawakuhofu. E Bwana, tutakwenda kwa nani? Ni nchi ipi tena yenye utere kama sio hii? Kama na yenyewe itanyamazishwa, wapi Bwana watakwenda watu hawa? Lakini mioyo yao migumu inataka kutufarakanisha na uso wako, e Bwana. E Mungu, nakuomba, watu hawa watasemwa na nani ili wapate kusikia? Mungu wahurumie.
Bwana Yesu tusaidie. Bwana, kama macho yako yanaelekea bado nchi hii, Mungu wainue uliowakusudia. Wainue Bwana, walisemee taifa hili ili walipate kusikia. Bwana, tutakwenda wapi? Ndipo nilipoona watu wengi sana baada ya kunionyesha lile lango kwamba limerudishiwa. Nikaona watu wengi wamebeba vifurushi vichwani mwao, walikuwa wanakimbia kila mahali. Kukaonekana kama kuna shida katika nchi hiyo, kulikuonekana hakuna utulivu tena. Nikaona walipokuwa wakifika mwisho, kule mwishoni kuna geti lilikuwa limefunguliwa, lakini upande ule wa pili kulikuwa kana kwamba kuna walinzi. Halafu nikaona wababa na wamama, watoto na wazee wakikimbia huku na huku. Walipokuwa wakifika wanavuka hilo geti, wakifika kwa hao walinzi wanarudishwa walikotoka, wakiambiwa, mlionywa, mlikuwa na viburi, tuliitamani neema kama yenu, lakini hamkupata kusikia. Mungu, wanagusa mioyo ya Watanzania hao. Gusa moyo wa huyu mtumishi, gusa moyo wa huyu mwanamke, gusa moyo wa huyu baba, gusa moyo wa kiongozi huyu anayesikia, ili akapate kujua hujawahi kuwa utani na mtu na kiumbe uliyemuumba. Mungu, watu wa kale walijaribu kushindana na wewe, lakini hawakuweza. Viburi walivyokuwa navyo ulivishusha. Sisi ni wakina nani? Rehema zako Mungu zipite. Nikale ninayo mengi ya kukushuhudia ambayo Mungu amenifunulia tena kwa wakati huu. Mtanzania tubu, watumishi tubuni, acheni viburi, viongozi tubuni. Yesu amesimama katika lango la toba, lakini mmenyamaza. Bwana warehemu, warehemu, warehemu. Mungu, naomba kutoshea hapa kwa leo. Nipe tena neema kusimama, kwa sababu ulionifunulia ni mazito, pengine kila atakayesikia moyo wake utayeyuka. Lakini kikubwa Bwana unachotaka ni toba ya Tanzania walie, lakini wamenyamaza. Mungu tusaidie. Namuombea kibali huyu baba, ninamwombea kibali huyu mtumishi, ninamwombea kibali huyu mchungaji, namuombea kibali huyu askofu, naombea kibali vikundi vya maombi katika nchi hii, ninaombea kibali rais wangu na viongozi wote, naombea kibali majeshi. Bwana, utupe neema ya kukusikia kila mtu na nafasi yake bila kuangalia cheo alichonacho. Naombea kibali wananchi wa Tanzania wa taifa hili. Mungu, katika jina la Yesu, Bwana upite ndani yao, kaamshe nia zao, wathibitishe mambo haya. Mungu, katika jina la Yesu, hata wale uliowatuma wamenyamaza, usije ukawakasirikia. Hao ndio wamesababisha mpaka hilo lango kurudishiwa, wamesababisha shetani anahukumu taifa hili, anadai haki ili atende kwa hasira, alitende kwa jeuri zake na uharibifu ule ambao ametamani miaka mingi ufikie taifa hili. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu ukasimame, ukawashuhudie watu wako, ukawashuhudie wananchi wa taifa hili.
Wajue kwamba malango yake yamefungwa. Mungu, unahitaji sauti zao, wala bila kuleta mchezo, wala bila kuleta nafasi walizonazo, katika jina la Yesu Kristo. Maana uovu umepanda madhabahuni pako. E Bwana, tusaidie. Mungu, nipe neema tena. Mambo kadhaa ambayo Mungu umekuwa umesema nami kwa siku hizi chache, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana.
Ole wako, ghadhabu inakuja.